Mtazamaji, tuanza moja kwa moja na taarifa yetu ya kwanza ambapo basi angazia gharama ya maisha, ambapo basi serikali inasema kuwa imeweka mikakati kabambe ili kuepusha Wakenya kufuatia wakati mgumu wa uchumi. Akizungumza na wanahabari Ijumaa, msemaji wa serikali Cyrus Oguna alisema serikali imeweka nguzo sita kuu za kupunguza gharama ya maisha, ikiwa ni pamoja na ruzuku kwa baadhi ya bidhaa za kimsingi. Hata hivyo, serikali imewataka Wakenya kwa uvumilivu zaidi kutokana na makali ya uchumi, kwani serikali bado inaendelea kufanikisha kupunguza gharama ya maisha, ikizingatiwa kuwa bei ya unga wa sima imewazidi wengi. Mwanahabari wetu Dolly Murigi atufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni ya leo.
Kwa muda wa miezi michache iliyopita, gharama ya maisha imekuwa ikipanda kwa kasi humu nchini na hivyo kufanya maisha kuwa magumu kwa Wakenya wengi. Hali hii inayozidi kuwa mbaya nchini imesababisha wengi kukosa usingizi. Hali hii imesababishwa na sababu mbalimbali ambazo zasemekana kuhusishwa na hali ya kimataifa. Serikali sasa ikisema ina wasiwasi na inajaribu kila iwezalo kuokoa Wakenya. Serikali kupitia msemaji wa serikali Cyrus Oguna imeelezea kusikitishwa kwake na kupanda kwa bei ya rejareja ya bidhaa kama vile unga wa mahindi na ngano, mkate, mafuta ya kupikia, viazi, bei ya mafuta, nauli za usafiri wa umma, gesi ya kupikia na mafuta ya taa.
What is happening in Kenya here very quickly affect other parts of the world. What is happening in other parts of the world very quickly impact on our people here. So that is something that we need to take into account. So when you hear people talking out there that the cost of living being blamed on this regime, they are playing politics because they know what the costs are.
Oguna amesema serikali imeweka hatua sita za kukabiliana na tishio hilo kama vile kusitisha ushuru na tozo zote za mahindi meupe yasiyo ya GMO yaliyoingizwa nchini mnamo au kabla ya Agosti tarehe 9 mwaka huu na chakula cha mifugo.
But others are going to be implemented from today, especially suspension of levies and the waiver from 1st of July. So once that one is effected, we expect to see a lot of maize coming into the country, and certainly in the next 1 week or so, prices of unga will start coming down.
Hatua nyingine ni pamoja na kuanzisha kwa ruzuku ya mbolea na pembejeo, mafuta ya kupikia, masoko mbadala ya ngano, ruzuku ya kutegemea bei ya samaki, ruzuku ya mafuta kwani bei ya mafuta ghafi imekuwa ikipanda kwa kasi katika soko la kimataifa.
One of the interventions that has been considered is to ensure that we are self-sufficient in palm oil production by increasing palm trees production in western and coastal regions.
Serikali inasema imetumia mpango wa kuleta utulivu ili kuepusha Wakenya dhidi ya kuyumbayumba kwa bei ya mafuta. Dolly Murigi, Dira ya Hope TV, Nairobi.